Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tutumie fursa mapinduzi ya viwanda, aita wawekezaji hoteli, ataja vivutio Zanzibar, akagua azindua miradi ya sifu mama kuokoa wajawazito watoto, azishukuru NMB, CRDB, miradi ya shule, soko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika spika azuia mjadala wa bandari bungeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania yapata nafasi 1000 mkutano mifumo ya chakula. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yalieleza bunge mambo 7 kulinda shilingi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni house girl aliahidiwa milioni 50 mauaji dada wa bilionea Msuya. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yafundisha amani wa bunge maziwa makuu. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. TAMISEMI ya bana Madede watano maagizo lishe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge laelezwa faida kikokotoo kwa wastaafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni katiba mpya bado moto, nia ya serikali kutaka kutoa elimu ya miaka 3 kwa umma yaibua mjadala mkali miongoni mwa wananchi wakiwa na mawazo tofauti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia, sisi si watawala ni watumishi, Kizimkazi sasa yazidi kunoga, yafurika watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la upigaji Mbeya, madiwani watajwa, mmoja atoroka asakwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika misuguano ya uchaguzi isivyoacha watu salama. Habari katika ukurasa wa 5. Sababu miswada ya rasilimali kukwama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kona ya Maloto, siri 11 za mateso ya Samia kwa wakuu wa mikoa wilaya. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni spika atoa msimamo mjadala wa bandari, asema bunge limemaliza kazi, labda upelekwe kwa utaratibu mwingine, ataka wabunge waendelee kupokea maoni ya wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika LHRC yatoa ushauri mchakato wa katiba, naibu waziri aagiza DAWASA iunganishe maji kwa mkopo. Habari katika ukurasa wa 4. Mwigulu serikali kuendelea kulinda thamani ya shilingi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni mbaroni wakituhumiwa kuiba pikipiki 3 za serikali. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia aweka jiwe la msingi skuli ya milioni 600 inayojengwa na NMB. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watatu wanyongwa kwa shambulizi la bomu nchini Iraq. Habari katika ukurasa wa 19. Haya ndiyo yamedhihirishwa na mkutano wa TCD, Rais Samia alivyokuza demokrasia sehemu ya pili. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la bandari, bunge latoa msimamo. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia ahidi neema sekta binafsi, Akizindua miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Askari polisi 6 mbaroni tuhuma mauaji kwa risasi. Habari katika ukurasa wa 5. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika ukurasa wa 19, kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya, shahidi tulikagua nyumba ya mke wa Msuya hadi usiku wa manane. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kikokotoo mafao chaibua hoja bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa 2 wa gazeti hili michezo na burudani umeandika Firi avunja ukimya sakata la Robertinho, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kachero mkuu mpya huyo hapa, ni mbobezi wa ukachero diplomasia. Alianza utumishi wa umma mwaka 1977, uzoefu ubobezi wake kuimarisha TISS. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Balozi Karume aibua mapya goma kukata rufaa, adai bado mwanachama hai CCM. Habari katika ukurasa wa pili. Butiku afunguka mazito, akerwa uvivu wa vijana kuongea ongea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Stamico yafanya maajabu, habari katika ukurasa wa 4. Samia aweka jiwe la msingi shule ya NMB, habari katika ukurasa wa 6. Makala wakuu wa nchi 17 kufuata mkutano wa chakula da, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bunge la ufunga mjadala bandari. Dr. Tulia atoa msimamo, asema awataka Watanzania waondoe hofu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia ateremsha neema Kizimkazi. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi 6 mbaroni kwa mauaji ya wabeba mkaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwigulu, hesabu za CAG ni za uhakika. Habari katika ukurasa wa pili. Samia asaini miswada 7 ya sheria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia tamasha linahamasisha maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili. Othman ataka vijana wapewe stadi za kilimo. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuzitatua changamoto za maofisa habari tabia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi atengua uteuzi meneja mkuu ZECO. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi muwe na mikakati ya kuimarisha CCM Hemedi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tulia apiga marufuku mjadala wa bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia aweka jiwe la msingi la milioni 600 shule inayojengwa na NMB. Habari katika ukurasa wa 4. Baba ajinyonga kisa kushindwa kumlipia mahari mwanawe. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi 6 maofisa TFS mbaroni kwa mauaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maoni gazeti Demokrasia limeandika rais wangu, hoteli za mabasi ya mikoani zinatumaliza. Habari katika ukurasa wa 10. Elimu ya katiba au hofu uchaguzi 2025. Habari katika ukurasa wa 12. Na magoti tutafakari kwa pamoja mambo haya 11 Bagonza. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Demokrasia usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni REA kutamatisha tatizo sugu umeme vijijini, waendeleza kwa vitendo dhamira ya kupeleka neema umeme wa uhakika kwa wananchi, wakamilisha kituo cha kupoza umeme Ifakara chenye uwezo wa MVA 20 wa msongo wa kilovoti 220. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Profesa Mbarawa ataka spidi miradi ya barabara, awataka wakandarasi kuongeza wataalamu na mitambo ili kazi iende haraka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbunge Chikota aiomba serikali kutoa elimu matumizi bora ya viuatilifu. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaishukuru China kwa kutoa fursa kufadhili wanafunzi 30 kutoka DIT. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika kama wabovu njoeni nyie, Yanga yako ya kileleni kibabe Maxi kama kawaida, mashabiki wa tamba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Yanga Sports Club 5 JKT Tanzania 0, msimamo ukionyesha Yanga ikiwa katika nafasi ya kwanza na jumla ya alama 6 mara baada ya kucheza michezo miwili. Azam FC ya pili ikiwa na jumla ya alama 6 baada ya kucheza michezo miwili. Nafasi ya tatu ni Simba Sports Club na yenyewe iko na alama 6 baada ya kucheza michezo miwili. Mashujaa katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 4. Geita wao pia wapo katika nafasi ya 5 wakiwa na jumla ya alama 4 mara baada ya kushuka dimbani mara mbili. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo TPL ni Yanga Sports Club versus Namungo Azam Complex Chamazi. Lakini pia gazeti hili limeandika hii sasa ni zamu yake. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Unamjua mchawi wa Azam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kitayose wameshusha wengine, JKT kuchukua ndoo leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara Alhamisi, Singida versus Kitayose, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele. Yanga hii ni mwendo wa 5G. Yanga yaweka rekodi ya mabao 10. Nabi akichambua kikosi kizima. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika top 3 Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga katika nafasi ya kwanza, Azam katika nafasi ya pili, Simba katika nafasi ya tatu, wote wakiwa na jumla ya alama 6 wakitofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Matokeo Yanga dhidi ya JKT Tanzania ni Yanga 5 JKT Tanzania 0. Simba yataja wanawapa jeuri. Maxi tunaitaka nusu fainali CAF. Mabosi waisukia mikakati Elmerek. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kigogo Simba usajili wa Ngoma ulikuwa wa kimafia. Shigongo Cup 2023 fainali kupigwa uwanja wa Nyanzenda. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siri ya Robertinho kumng'ang'ania Kibu yaandikwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari na yenyewe katika habari za michezo na burudani, Habari Leo limeandika Yanga yapiga 5 tena yakaa kileleni, Robertinho ataka mechi za kirafiki, Prujin wa kwanza kutimuliwa ligi kuu, Chana ateua ujumbe wapya kusota BFT. Habari katika ukurasa wa 21. JKT Queens CBE ni fainali ya kibabe. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Firi avunja ukimya sakata na Robertinho asema yupo sana Simba, try again naye eleza mazito, amtaja Ngoma Onana. Habari katika ukurasa wa 23. Dabo abaini tatizo la mabao Azam FC. Habari katika ukurasa wa 20. Mama wa rais TFF ya Hispania goma kula. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Vinicius kukosa mechi 8. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Tanzania Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika kazi ipo, Robertinho apania makubwa, JKT Queens yatoa 16 Twiga Stars, mshindi Korosho Marathon 2023 kulamba milioni 4, mashindano ya mieleka kuanza leo Navy, Atletico yaipiga wiki Vallecano La Liga. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, spoti. Tanzania Leo, pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga ya watano tena, Max yapiga mbili, Singida Big Stars ya chana na Hans van der Bruggen. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtanzania Alice Gunda ajitosa kuwania Miss UK Africa. Simon Msuva ajiunga na JS Kabylie ya Algeria. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Sport. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.